Zaidi ya mabasi 60 yanayotoa huduma za kusafirisha abiria kwenda mikoa mbalimbali yamekamatwa na kutozwa faini kwa kukiuka sheria za usalama barabarani ikiwemo kuzidisha nauli. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri wa barabara kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Ardhini LATRA, Johansen Kahatano, akiwa kwenye mjadala wa kipindi cha Mizani ya Wiki cha Azam TV ambacho kitaruka hapo kesho Jumapili saa 3 kamili usiku.
Udhibiti ni mkubwa, lakini pia na matukio ni machache kuliko miaka ya nyuma tulikuwa nayo. Na la kwanza ni kwa sababu tunatumia tiketi mtandao. Sasa kama magari yote tunatumia tiketi mtandao. Kwa hiyo tiketi mtandao ni mara chache watu kucheza na mfumo na watu kuzidishwa. Matukio mengi ambayo tumeshuhudia mwaka huu ni wale ambao kama walirubuniwa, mtu anakuja kituoni anaandikiwa tiketi ya mkono kwanza. Unakuta ameandikiwa hapa kwenda Moshi au Arusha shilingi 60,000. Kwenda kwenye basi anaambiwa 42,000. Unaona. Kwa hiyo anakuwa na tiketi mbili. Ya mkono shilingi 60,000 na ya mashine ya shilingi 42,000. Kwa hiyo sasa na wengine wajanja kidogo, wengine amnyang'anya kwanza ya bei kubwa na baki na bei ndogo. Kwa hiyo inakuwa ni shida kwenye kudhibitisha kama ni kweli kusema ni sahihi au la.
Usi kweli.
Wakati mwingine inabidi utumie nguvu kidogo tu bwana wewe, abiria hawezi kudanganya bwana hivi hivi. Mrudishie hela yake. Kwa hiyo utafanya kazi ya kufanya rudishe hizo nauli. Lakini pia tutachukua hatua. Tunaandika faini. Na mpaka kufikia jana matukio ya watu ambao tunaandika faini ni kama 65 ambao tushakamata. Kwa nchi nzima.